Yeah, karibu sana Black Forex. My name is Frado FX na leo nimekuja na story ambayo ni ndogo, ni tofauti kidogo na vitu ambavyo tumekuwa tukiongelea. Watu wengi sana wananiuliza tofauti iliyopo kati ya forex pamoja na binary option, lakini pia kama kuna tofauti yoyote ya binary option na binary.com. Naomba nianze na forex moja kwa moja. Forex hii ni biashara ambayo inahusisha exchange, okay, ya currency moja na nyingine, kwa hiyo ni foreign exchange. Tumeelewana mpaka hapo? So hii ni biashara na hii ni moja ya biashara ambayo ina mzunguko mkubwa zaidi wa pesa duniani kuliko biashara yoyote ile, ikiwa na mzunguko wa zaidi ya trilioni dola 6.2. Na katika biashara hii ya forex ambacho tunakisoma ni exchange ya currencies tofauti tofauti. Binary option yenyewe, this is business kama forex, lakini tofauti yake inakuja kwamba yenyewe unapokuwa una trade unakuwa una trade under limited time, kwamba labda baada ya dakika 5 ile order itajifunga, kitu ambacho ni tofauti na biashara ya forex. Kwa hiyo huku unanunua na kuuza sawa, lakini kunakuwa na limitation ambazo lazima uzifate. Hii ndio tofauti iliyopo katika biashara hizi mbili. So kwenye binary option, lakini pia unakuwa na brokers ambao wanakuwa kila broker anakuwa na platform yake ya kutrade, kwa mfano Expert, kwa mfano Olympic, kwa mfano and others, okay? Wapo wengi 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 sana. Okay? Kwa hiyo kila broker anakuwa na platform yake ya kutrade, kitu ambacho sio ni hatari pia kwako. That's why katika forex traders wengi wanatumia platform ambazo zinajulikana kama MetaTrader 4 and other kind of platforms. Lakini binary.com, huyu ni broker. Sasa huyu ni broker ambaye watu wengi sana wanamtumia kutrade volatility index, boom pamoja na crash. Na ni moja ya mabroker ambao wanatumia platform ya MetaTrader 5, okay? So yeye ambacho anakupa access ya wewe kutrade volatility, boom, crash hata kuanzia $1 is possible kabisa. Unaweza kuona ni amount ndogo ndogo sana. Lakini pia kupitia binary.com una uwezo wa kutrade currencies ambazo unazifanyia katika forex. Sasa kama ulikuwa hujui unaweka vipi pesa, kuna agent ambaye pia ni kampuni langu, so ni F-Pesa ambaye yeye huyu anakusaidia kuweka na kutoa pesa. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye website ya binary.com, then mwishoni kwenye payment agent shuka chini kidogo utakutana na F-Pesa, utachukua contact pale na unaweza ukamtafuta. Unaweza pia ukanicheki kwenye email ya frado224@gmail.com kwa taarifa zaidi na kujifunza mengi zaidi. Na pengine kama unahitaji huduma ya kuweka au kutoa kwa njia ya M-Pesa, Airtel Money, HaloPesa, Tigo Pesa na njia zingine za simu, it is possible. Unaweza ukaona tofauti iliyopo kati ya hivi vitu vitatu, forex, binary option na hivyo. So hizo ni tofauti za msingi zaidi ambazo unatakiwa uzijue, kwa hiyo usije ukachanganya. Kwa mfano binary.com ni broker, binary ni jina, umenielewa eh? So usije ukafikiria binary direct ukaenda kwenye binary option. Okay, so this is how you have to understand. Asante sana kwa kunisikiliza. Next time hakikisha kwamba una subscribe ili kuendelea kupata information zaidi kupitia my YouTube channel.